Basi mbali na hayo ni kama madereva wa Kenya watakaoshiriki mashindano ya WRC Safari Rally mkondo huu wa Kenya wana imani ya kufanya vyema. Madereva hao ikiwa ni pamoja na wanawake 8 watakuwa wanashiriki mashindano haya wakiongozwa na Lisa Christophersen. Wana imani kwamba mashindano haya yatakuwa ya kufana zaidi kwao, haswa ikiwa wanawake na idadi ya wanawake inaongezeka kwenye mashindano haya kwa mara ya kwanza.
So we'd like everybody to just enjoy themselves and watch this rally. It's very exciting being with the international drivers and us driving in the Kenya National Rally Champions with all the other male guys. But look out for us, Talanta Hela ladies. We're flying the Kenyan flag very proudly and very grateful to Waziri Ababu Namwamba for supporting and believing in us women. And we're here today to hopefully increase that number next year. So we welcome everybody to come to Naivasha, but please be safe on the roads. Don't kanyaga that speed. Don't exceed that speed limit. There are a lot of police out there. We saw tons today, so respect the speed limit and please do not drink and drive.
What I would love to tell Kenyans is to come out, support us ETC, and come and experience this WRC, because it's back on the time that it used to be back in the 70s, 80s, etc. And it'll be quite interesting and fun considering the mud, the weather, etc., and all that stuff. It'll be really nice. So let's come and have fun together.
Kwingineko ni kwamba kampuni ya Sifao Motors Kenya ambayo inafadhili baadhi ya madereva na gari zao nyingi zilizotumika kwenye mashindano haya.